Mambo ambayo yaliweza kutokea na maamuzi ya kamati ya masaa 72 ilikuwa ni swala la vitendo ambavyo vinaashiria imani ya kishirikina, kwa maana ya kwamba wapo baadhi ya washabiki au viongozi wamekuwa wakivifanya pale ambapo wanakuwa wanaandamana na timu au timu zinapokuwa zinaingia uwanjani. Na hilo katika kamati hiyo kulikuwa kuna mechi ya Tanzania Prison pamoja na Yanga iliyochezwa kule Mbeya, pamoja na Kagera pamoja na Yanga. Vitendo hivyo tena viliendelea kujirudia ambavyo vinaashiria imani ya kishirikina, na kutokana na kanuni ya uendeshaji wa ligi namba 43 inayozungumzia udhibiti wa klabu, klabu ndiyo ambayo inabeba majukumu ya faini ile ya shilingi 500,000, kwa maana kwamba wao ndio wana wajibu wa kuweza kuwadhibiti hao washabiki. Lakini kamati inaona iende mbele zaidi, kwa maana ya kwamba tunaomba washabiki pamoja na viongozi, vitendo hivyo kili vitakuwa vinaendelea kutokea, basi vile wale ambao watakuwa wanahusika kwa wakati ule kwenye mchezo ule husika na wakaonekana, basi vile vyombo ambavyo vinahusika vitaweza kuwashughulikia, kwa maana ya kwamba ili mpira wetu uweze kucheza kiufundi kama ambavyo tumekuwa tukiweka katika utaratibu wa swala la mpira. Kwa hiyo kamati inasisitiza na kukemea vitendo hivyo vya kuashiria vitendo vya kishirikina visiendelee katika swala la michezo. Na pili, pale basi inapoingia la wachezaji, basi ni wale wachezaji pamoja na viongozi husika ambao wanafahamika kikanuni ndio ambao wanapaswa kuongozana na timu mpaka kwenye vile vyumba ambavyo wanakuwa wamepangiwa. Kwa hiyo kamati ikaona ilisisitize hilo kwamba tunakemea vitendo hivyo ambavyo vinaashiria imani ya kishirikina, basi visiendelee kujirudia, kwa sababu pindi utakapokuwa umebainika pale, basi vyombo vinavyohusika vitaendelea na utaratibu, lakini kanuni inabaki pale pale hiyo ya udhibiti wa klabu, kanuni namba 43. Kwa hiyo klabu itaendelea kuhusika. Pamoja na mambo mbalimbali ambayo yaliweza kuzungumziwa, yapo mambo ambayo yanapelekwa kwenye kamati ya nidhamu, disciplinary committee. Hayo yatapokuwa yamefanyika maamuzi, basi wanahabari mtaweza kufahamishwa nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo wapo baadhi ya wachezaji pamoja na viongozi pamoja na makocha ambao walifanya vitendo ambavyo ni vya utovu wa nidhamu kwa mamlaka ya kamati masaa 72, basi vinapelekwa kwenye kamati husika ambayo ni kamati ya nidhamu, na likiwepo pamoja na swala la Dante na viongozi pamoja na makocha ambao watakuwa wameonekana wamepelekwa kule, na wahusika tayari barua zao zilishapelekwa kwa taarifa zaidi, kwa maana kwamba ile kamati husika itawaita na kuweza kufanya kama ambavyo imekuwa ni utaratibu. Na kulikuwa na mechi nyingine kati ya Lipuli pamoja na Simba ilifanyika katika uwanja wa Taifa. Kulitokea tatizo kwa maana ya kwamba wachezaji wawili waligoma kwenda kwenye vile vyumba vya kupumzikia, na wao pia wameweza kusimamishwa mechi tatu pamoja na faini ya shilingi 500,000. Mchezaji wa Simba ni Dilunga pamoja na mchezaji wa Lipuli ni Ibrahim Job. Kwa hiyo barua zao zimeshawafikia kwa wale wahusika wote katika hilo.